Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukasome somo ambalo litatuletea jina moja zito kabisa katika majina ya Allah, na hii tunasema ni jina moja lenye maajabu makubwa sana, na wallahi atakayezingatia kulifuatilia jina hili na akalifanya kama tunavyoelekeza, basi hakika atakwenda kumsafisha mwenzake. Hapa namaanisha kama mke wako ni mchafu, basi kumwacha sio solution. Unaweza ukamwacha na ukaoa mchafu zaidi ya huyo. Kama mumeo ni mchafu, usidai talaka uachike. Unaweza ukaachika kwa huyo, alafu ukaenda ukaolewa na mchafu zaidi ya huyo, tena barazuli kumzidi huyo. Sasa ndugu zangu, hamna solution ya kuachana katika ndoa, si njema, wakati tunayo solution bora kutoka kwa Mola wetu ya kuendelea kuiboresha ndoa na kuzifanya ndoa ziwe na uimara na hali nzuri kabisa. Njia nyepesi ni kurudi kwa Allah Jalla fi'ula na kulitumia jina hili ipasavyo. Wallahi na kuhakikishia utastafidi, utafurahi na utastarehe vilivyo katika hali ya kwenda kumdhibiti mwenza wako ili aondokane na machafu, mabalaa na mabaya yote ambayo yamekuwa yakisimama katika maisha yake yakiwa kama ni tamaa. Hakika ukilisoma jina hili ipasavyo, utakwenda kuondosha machafu yote yaliyokuwa kwa mwenza wako. Lakini sio mwenza tu peke yake, bali uwezekano wa kwenda kuondosha machafu kwa mtoto wako utakuwepo. Leo kuna wazazi wana watoto wavuta bange, watoto majizi, watoto majambazi, watoto hawafanyi ibada, watoto hawakai karibu na Mola wao, watoto wamekuwa ni mtihani na hupelekea hata baadhi ya wazazi nao kukufuru kwa sababu ya watoto wao. Pengine mtoto wako ulimlea malezi mabovu, hukumsimamia vizuri, hukutambua hali ya kumlea mtoto wako. Sasa ulighafilika katika malezi, basi usighafilike katika dua, ili mradi kumsawazisha mtoto wako apate kukaa sawasawa. Lakini vile vile sio watoto, hata mtoto dua hii anaweza akamfanyia mzazi. Mzazi wako kapinda, haeleweki, mchafu, mshenzi, muhuni. Wapo wazazi wahuni. Wallahi, hata mtoto ana nafasi ya kwenda kumrekebisha mzazi wake kwa kutumia kisomo hichi ambacho leo insha Allah jina hili tunalokwenda kulifundisha kwa uwezo wake Allah insha Allah. Lakini vile vile unaweza ukamsaidia ndugu, jamaa, rafiki, jirani na yoyote yule ambaye wewe binafsi yako unatamani aweze kusimama katika mstari uliokuwa safi, mstari ulionyooka. Unaweza ukamfanyia yoyote katika hao, ukamfanyia kisomo hichi cha jina hili. Jambo lingine, jina hili sasa pia linaondoa wasiwasi ule wa kichawi. Kuna mtu amelogwa muda wote awe ana mashaka tu, awe ana wasiwasi. Dua hii inakwenda kumwondoshea mtu wasiwasi yule ambaye amekumbwa sana na masuala ya wasiwasi. Mambo ya presha za kichawi, dua hii ukiitumia vizuri ipasavyo, kwa wewe mwenye mapresha ya kichawi, wallahi inakwenda kukuondoshea presha za kichawi. Lakini pia vile vile Wale watu wenye mashaka na kuto kujiamini katika maisha yao, unamkuta mtu maisha yake hajiamini, yani hata kwenda kuomba kazi haamini kama atapata, anajishusha na kujidharau na kujiona kama yeye sio mtu wa thamani, hawezi kupata kile ambacho anastahiki kukipata. Hii tunaita ni kuto kujiamini. Mtu anashindwa kufanya kile ambacho kinastahiki yeye kukifanya. Hii tunasema ni kuto kujiamini. Kuto kujiamini huku, wallahi, fanya dua hii, tumia kisomo hichi cha jina hili la Allah, wallahi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali na utakuwa safi na utakuwa barabara kabisa katika haya ambayo tunayokuhadithia au tunayokueleza, yatakwenda kukufanyia mambo safi na salama. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kwa mujibu wa aya hii inasema walillahi la asmaul husna. Nini? Tukisoma kwa mujibu wa Uislamu ni kwamba walillahi la asmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Sasa haya majina ya Mwenyezi Mungu pekee ni dua. Majina ya Mungu yamekuwa kwetu sisi ni asbabu ya kuwa ndiyo dua ambayo inaweza kutuvusha kutoka katika mambo ambayo sio mazuri, mambo sio mema, kutuleta katika mambo mazuri. Ni majina ya Allah Jalla fi'ula. Lakini ndugu zangu, haya majina kuanzia jina la kwanza mpaka 99 ya Mungu yana siri. Kila jina moja lina faida yake kubwa kabisa, lakini hayasomwi tu kienyeji, bali yana maelekezo yake na yana mifumo yake. Kama ilivyokuwa huwezi ukaendesha gari mpaka ufate njia zake, ufate protokali zake, breki, hand breki, sijui uskani na kila kitu. Basi ndivyo yalivyokuwa majina ya Mungu, yana mifumo yake. Huwezi ukalichukua jina ambalo halihusiani na kitu fulani alafu ukalitumia katika kitu hicho, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo lazima ukae na mashehe, maustadhi, walimu wakuelekeze kwamba kwa shida yako wewe unatakiwa utatuliwe na jina gani ambalo hili ndio litakalokusababisha kukuondoshea dhiki zako na shida zako. Sasa leo tunakuletea jina hili linaitwa Al-Quddus, ambalo hili ni miongoni mwa majina ya Mungu, ni jina la tano katika majina ya Mungu, kianzia huwa Allahu, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Hili ni jina la tano miongoni mwa majina ya mrorongo wa majina 99 ya Allah Jalla fi'ula. Na insha Allah tumeamua tena kurejea kwa mara ya pili kukuletea mzunguko wa majina yote haya yapatayo 99 kuanzia moja kwenda lingine, ili upate kujua kazi za majina haya endapo utakapokuwa umekumbwa na madhara na matatizo na majanga na shida, uweze kujua kulingana na shida niliyokuwa nayo nilitumie jina gani ambalo jina hili ndilo linaendana na shida zangu. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukalitazame hili jina Al-Quddus, siri yake, kazi zake na njia zake, namna jinsi linavyoweza kufanya kazi. Hili jina Al-Quddus, kwanza kabisa uzito wake ni 170. Al-Quddus lina uzito wa 170. Maana yake tukianza kuhesabu kuna alif ambayo ni moja, kuna lam ambayo ni 30, kuna qaf ambayo ni 100, kuna dal ambayo ni 4, kuna wau ambayo ni 6, kuna sini ambayo ni 60. Haya yote, hizi hesabu zote ukizijumlisha unapata 170. 170. Sasa hii 170 170 maana yake ndiyo hesabu pekee ambayo inayokwenda kutumika katika kulisoma hili jina. Lazima tulisome mara 170. Jina hili linapatikana katika aya gani ndani ya Qur'an? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 59 aya nambari 23, wallahu alladhi la ilaha illa hu almalik alquddus assalamu almu'min almuhaimin alaziz aljabbar alaziz aljabbar almutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa almalik alquddus. Jina letu sisi tunalokwenda kulifanya ni Al-Quddus. Al-Quddus ndiyo icon yetu ya siku ya leo ambayo tunakwenda nayo insha Allah biidhnillahi alkarim. Sasa limetajwa katika Qur'an na linaonesha jinsi gani lilivyokuwa na uzito na mpaka Mungu ameamua kulieleza kwa mujibu wa Qur'an. Sifa zake ndio hizo tulizosema, ina uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza tabia, inasawazisha tabia za mume kwa mkewe, tabia za mke kwa mumewe, tabia za mtoto kwa mzazi, tabia za mzazi kwa mtoto, tabia za ndugu, jamaa na marafiki. Ukilitumia jina hili linaweza kwenda kuisawazisha vizuri tabia ya yoyote ambayo unataka abadilike. Lakini pia jina hili litakwenda kuondosha uchawi wa wasiwasi, litakwenda kuondosha uchawi wa mashaka, litakwenda kukuondosha na uchawi wa mapresha, na vile vile litakuwekea kinga dhidi ya chawi hizi zote, na vile vile litakuwekea kinga dhidi ya mabaya na machafu kwa mwenza wako, ndugu yako, rafiki yako na hata jirani yako. Litakwenda kumweka sawa na hatorudia tena kufanya uchafu huo kwa kutumia jina hili. Sasa jina hili linatumika vipi? Hapo sasa ndipo penye maelezo ya kina kabisa. Naomba muwe makini, mpate kunisikiliza kwa umakini na mpate kunielewa namna gani tunakwenda kulitumia jina hili. Jina hili kwanza kabisa hakikisha unalitumia ziwe nyakati za usiku. Usiku ni bora zaidi kuliko mchana, japo unaweza ukatumia nyakati za mchana, si mbaya, lakini usiku ni bora zaidi kuliko mchana. Sasa kuna bora na bora zaidi. Sasa we bora ufanye ile ya bora zaidi, itakuwa ni aula zaidi. Sasa cha kufanya ni kitu gani? Cha kufanya ni kwamba zile nyakati za usiku utaswali rakaa mbili kwa kusoma sura zozote zile ndani ya rakaa zako mbili, na kisha baada ya hapo utakuwa na maji usawa wa lita 1, maji yako katika jagi usawa wa lita 1 au zaidi ya lita 1 ukipenda. Ushamaliza kuswali, umetoa salamu, kisha sasa utaelekea kibla, utamsalia Mtume kwanza kwa idadi ya hiyo hiyo uzito wa jina hilo 170. Utasema Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, mara 170. Kisha ukishamaliza kumswalia Mtume mara 170, kitakachofuata fanya hichi: anza kuisoma dua hii, lakini kwa kufata utaratibu huu, kwa sababu ni 170. Usianze kusoma 100, anza 70. Utaanza kwa kusema Al-Qudusu, we utatumia ya Quddus, utaweka ya unida, ya unida kwamba ya Quddus. Kwa utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ya Quddus, ya Quddus, ya Quddus, Ya Quddus, Ya Quddus, Ya Quddus. Utaisoma kwa staili hiyo. Sasa utaenda nayo mpaka ufike 70. Alafu ukifika 70 utarudi tena, yani mwanzo kabisa ukishamaliza, wakati kabla hujaanza kumswalia Mtume, kwanza utaweka nia zako, alafu utamswalia Mtume mara 170. Alafu ukishamswalia Mtume mara 170 utaweka tena nia, alafu utayapuliza yale maji. Na kisha baada ya kuyapuliza yale maji, sasa umekwisha maliza kuisoma ile ya Quddus, umeyapuliza maji yako, basi utamswalia tena Mtume mara 170 tena. Yaani mwanzo umeanza na kumsalia Mtume, alafu kisha ukatia nia zako, alafu ukasema ya Quddus, alafu ukaweka nia zako, alafu unarudi unamsalia tena Mtume mara 170. Alafu ukishamswalia Mtume tena mara 170 unaweka tena nia yako, alafu unarudi tena ya Quddus mara 100. Lakini vitendo vyote hivi unavyokuwa unavifanya, kila unapomaliza hatua fulani hakikisha unayapuliza maji yako. Ukiweka nia, maana yake tunaanza mwanzo, unamswalia Mtume alafu unayapuliza maji, alafu unaweka nia unayapuliza maji, alafu unasoma ya Quddus mara 70 unayapuliza maji, alafu unaweka nia kisha unayapuliza tena maji, alafu ndo unaanza sasa kuisoma ya Quddus mara 100. Kwa hiyo tunaanza kwenye hesabu ya chini kuja hesabu ya juu. Utaanza kama kawaida ya Quddus, ya Quddus mara ngapi? Mara 100. Na kisha baada ya hapo utaweka tena nia. Yaani ukishamaliza ya Quddus mara 100 utapuliza yale maji, alafu utaweka tena nia, alafu utapuliza yale maji tena, alafu utaanza kumswalia Mtume mara ngapi? Mara 170 kama kawaida vile vile. Ukishamaliza salatu ala nabi mara 170 unakuwa tena khalas, umekwisha maliza. Sasa maji yale yahifadhi, yaweke ndani. Kesho tena ifanye hiyo kazi, siku ya pili maana yake fanya tena kazi kama ya mwanzo ulivyofanya, na siku inayofuata ya tatu ifanye tena hiyo kazi, siku ya tatu hiyo. Baada ya kumaliza hayo maji yako unalala unayahifadhi. Siku inayofuata ruksa kuanza kuyatumia maji hayo, unaruhusiwa kabisa kuanza kuyatumia. Na maji haya utayatumiaje? Maji haya kama wewe ni mama unampikia mumeo chakula na unataka umbadilishe tabia yake huyo mume wako, utakachokifanya utamwekea yale maji, utachanganya na maji ya chai, utapikia chai, wote mtakunywa. Wallahi mume wako huathirika kwa ile dua ambayo umemnywesha yenye maji yale ya dua. Huathirika tabia yake ikaondoka ile mbaya, ikaja tabia njema. Kama alikuwa mchafu, mzinifu, malaya, umalaya wote utakwisha na atakuwa safi na salama. Jambo lingine, kama ni mtoto wako hivyo hivyo, kama ni mke wako, wewe baba unaweza ukamtaimu mkeo ukatia yale maji kwenye chai, aidha ukataimu amebandika chai ukachanganya na maji ya chai, safi kabisa, mnakunywa chai, jambo linamkaa sawa sawa. Lakini vile vile ikiwa sio lazima iwe kwenye chai tu, unaweza ukamchanganyia maji yale kwenye sufuria ya ubwabwa, ukachanganya maji yale kwenye sufuria ya ugali, ya maji ya ugali. Unaweza ukachanganya katika mboga na sehemu kadha wa kadha, ili mradi tu yaingie kwenye sehemu ambako watakula. Na vile vile unaweza ukayachanganya na maji yako ya kunywa, hususan kwenye maji ya kunywa ni bora zaidi, lakini usimwekee kwenye maji ya kukoga, maji ya kunywa. Hata wewe mwenyewe tabia zako kama unaona ni mbaya, hazifai, unatamani uzirekebishe, uziweke sawa, basi weka, fanya hivyo, tumia ili na wewe ujirekebishe tabia yako mwenyewe, insha Allah mambo yatajirekebisha na utakuwa safi na salama. Jambo lingine tena, kwa wale ambao sasa watakuwa na maradhi ya wasiwasi, mtu ana wasiwasi au uchawi wa wasiwasi au presha za wasiwasi, basi watumie maji haya kwa kunywa asubuhi na jioni, pamoja na kujipaka mwili mzima. Wallahi presha zao zitakwisha, wasiwasi wao utakwisha, na watazidi kuwa imara na watakuwa safi na salama. Hilo ndilo jina la ya Quddus au ndilo jina la Al-Quddus, namna gani linavyoweza kutenda kazi katika mustawa mzuri kabisa na hali iliyokuwa nzuri. Nafikiri bila shaka utakuwa umenielewa vizuri na umenipata vilivyo. Jambo la mwisho kabisa ambalo nataka nikwambie, naomba niwakumbushe watu kuhusiana na swala la bukhuri. Tumesema ifikapo kuanzia tarehe 8 mpaka 9 tutakuwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya huu wa Kiislamu tumeeleza bukhuri watu wanazotakiwa kuzifanya, na tumeeleza katika video za nyuma kwamba ni bukhuri gani unatakiwa uitumie ili kuchoma, kutakasa maisha yako, mwili wako, biashara zako na kila kilichokuwa ndani ya maisha yako, familia yako, kila kitu tulieleza uchome bukhuri gani, na tukaeleza mpaka zinapatikana katika maduka gani, tukaeleza zote zipo 11. Rudi katika video zetu kama 4-5 za nyuma utakuta maelezo haya ya bukhuri hizi. Lakini tukasema kwa wale ambao hawana ujanja, aidha ni wazito kuweza kupata vitu kama hivi, au wana wasiwasi kwa sababu hawazijui, wanaweza wakauziwa vitu tofauti, tukasema bukhuri hizi sisi tunaweza kuziandaa na tunazo, na mpaka sasa tumekwisha ziandaa kulingana na idadi ya watu. Tukasema kwamba bukhuri hizi ghali zaidi, katika bukhuri hizi kuna dawa inaitwa ambar abyadhu, ambari nyeupe. Hii kipunje kidogo kama cha muhindi unaweza ukauziwa mpaka 300,000, na hii ina siri kubwa sana. Hii ndo wanatengenezea zile pete, wanasema pete za bahati. Ukiona mtu kakutengenezea pete hajatia ambari, hiyo sio pete, hamna kitu hapo. Lakini akiweka kile, basi hiyo ndio pete sahihi. Hata aweke kito chako sawa kabisa chenye kuendana na nyota yako, kila kitu, lakini akikosa kuweka ambari, hiyo pete haina nguvu, my friend. Ili pete ipate kuwa na nguvu ya mvuto thabiti kabisa tamam, hakikisha unapata kuweka ambari abyadh. Sasa ile ambari ni moja kati ya matirio ambayo yanakwenda kuchanganywa katika ile bukhuri yetu ambayo tumeiandaa. Kuna sandarusi, kuna jawi, kuna mustaka, kuna kandari, vyote hivi vimechanganywa katika sehemu moja, ambapo wewe ukiipata ile bukhuri ukiiandaa ama ukiichukua ya kwetu tulioiandaa, kazi yako wewe ni kuchoma, unajifukiza, inanukia vizuri, sio harufu mbaya. Jifukize katika mwili wako, kajifushe pia katika biashara yako, ifushe pia katika nyumba yako. Lakini bukhuri hii inaendana na jina lako. Kama uko wewe na mumeo au wewe na mkeo, hakikisha wewe unapata bukhuri yako na yeye anapata bukhuri yake. Ya kwako wewe sio ya kwake na wala ya kwake yeye sio ya kwako, kwa sababu bukhuri hizi zinaendana na majina. Mfano, mtu akitaka tumpatie sisi bukhuri, itabidi atutumie jina lake na la mama yake. Sisi tutashusha mahesabu, tutajua huyu mtu anatakiwa asomewe sura gani kwa mujibu wa majina yake, alafu tutaisoma ile sura katika bukhuri yako, alafu tutakupa ile bukhuri, tutakwambia nenda kaitumie. Bukhuri hii utachoma nyumbani kwako, utachoma katika mwili wako, katika biashara yako. Wallahi itakufungua sana sana sana, itakuondoshea maradhi ya kisheitani, maradhi ya kichawi, maradhi ya kijini, na itakufanya uwe ni mtu safi kabisa na mvuto na muonekano uliokuwa kede kede. Hii ni bukhuri iliyokuwa safi, bukhuri ya kheri.
Sasa basi, walillahi alhamdu, kama kuna mtu anahitaji bukhuri hii, basi inshallah tupo tayari kumpatia na inapatikana kwetu. Tutamfanyia ile dua kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 9. Wewe kaoda bukhuri yenyewe, gharama zake sisi tutaitoa, kila kopo moja itakuwa ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kama uko popote pale ulipo utatuma 50,000, halafu utatuma na pesa ya kutuma mzigo. Kama ni Kenya utatuma pesa ya kutuma dawa, ya kutuma mzigo wako. Kama ni Zanzibar, kama ni mikoa yoyote Tanzania, hata nje ya nchi, hususan watu kama wa Marekani, wapi wapi, mtume ndugu ambaye unahisi yuko hapa Tanzania au kama yupo nchi za jirani, si tutamtumia aje nayo huko Marekani, kwa sababu kutumia DHL ni gharama sana. Kwa zipo kopo zetu tumeziandaa bukhuri, zinasubiri tu majina ya watu. Ukitupa jina lako tunalifanyia kazi katika bukhuri yako, afu tunakutumia bukhuri yako ukaitumie katika maisha yako. Wallahi utaona maajabu. Mwisho kabisa, naombeni ni waase, msiache kuyafanyia kazi haya ambayo tunakufundisheni, yafanyieni kazi. Lakini pia tunatoa wito kwa wale ambao wanapenda kutoa swadaka. Tunatamani sana tupate laptopu, tunatamani sana tupate kamera ya kurekodia, lakini pia hata kama unaweza ukatupatia simu yenye ubora mzuri, pia tutashukuru sana wallahi. Tunaomba hala hala kwa wale wenye kuweza kuyafanya haya, basi wayafanye, nasi tuko nyuma yenu, tutayapokea na tutawaombea sana dua kwa yoyote yule ambaye atakayeweza kukamilisha hili. Jambo la mwisho kabisa, mwisho mwisho kabisa, naomba nikwambie wewe mtazamaji ambaye umekuwa kila siku ukifuatilia vipindi vyetu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Pengine wewe umesubscribe chaneli hii, share kwa ndugu zako na wao wajifunze haya tunayowafundisha. Wallahi utapata thawabu sana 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 sana. Kufikia hapo, naomba nisiwe msemaji sana, nafikiri utakuwa umenielewa na kuna elimu umejifunza, na kuomba yafanyie kazi haya, na insha Allah Mwenyezi Mungu akusimamie vyema uweze kuyafanyia kazi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.